Bwana mnyama alama tatu kwa mara ya kwanza baada ya kurejea katika uwanja wake ambao ameuzoea siku zote wa Benjamin Mkapa, ukiachana na mashindano ya AFL. Kwa upande wako mchezo wa dakika 90 umeutazama vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumepata. Mchezo ulikuwa wa kawaida, sio mchezo mgumu wala sio mchezo wa mrahisi, ulikuwa kati kwa kati. Kwa hiyo binafsi yangu mimi leo tumepambana na ukweli ni kwamba tumelipa kile ambacho tuliagizwa. Yaani sasa hivi Simba imekuwa ni mahakama ya wanyonge. Yoyote ambaye anaonewa, ukifungwa goli tatu, goli nne, basi ilete kesi mahakamani, mnyama atatoa hukumu kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo sisi tumelipa kile ambacho ndugu zetu walituomba tuwalipie kisasi.
Nani aliyotuma mwalipie?
Wao wakuuliza kwa Mkapa ngapi ngapi, waambie kama aliyotokea kule Mbalali. Wakwambia ngapi ngapi, waambie ya Mbalali yale yale ndo amejirudia. Sawa sawa. Ila safari hii ni kisasi kimelipwa. Hawa ndugu zetu bwana, wadogo zetu, hatuwezi tukaona wanaonewa alafu wakubwa zao tupo.
Moses Phiri kiwango bora kabisa.
General malizia. Sio Moses Phiri, sema General.
Kiwango bora kwa siku ya leo ukiachana naye pamoja na Luis Jose Miquissone. Nini hasa leo ameamka nacho ambacho amekuja kuonesha mashabiki wa Simba?
Nafikiri ni kwa mara ya pili kwa Luis Jose Miquissone pamoja na Moses Phiri, mechi ya Singida Big Stars, sabu ya General pamoja na Miquissone ndio sabu ambayo ilizaa goli la ushindi, kwa maana assist ilitoka kwa Miquissone, goli likafungwa na General. Ni kama leo, ni kama marudio. Kwa hiyo ni kama vile pacha ya Luis Miquissone na Moses Phiri inaendelea kuimarika na kujitengeneza vyema. Moses Phiri ni miongoni mwa mchezaji mkubwa sana, professional player. Tunapozungumzia ma professional player wenye uthubutu ni General Moses Phiri. Lakini pia Luis Jose Miquissone tunamuona yule Luis yetu ambaye aliondoka misimu miwili nyuma anaendelea kurejea. Sawa. Kwa hiyo binafsi hawa wote kwangu ni wachezaji wenye kariba za peke yao. Ni swala la muda kuwapa, lakini hili nitoe ombi pia kwa Robertinho. Mimi ni miongoni mwa shabiki mkubwa sana wa Robertinho, mzee wa Samba Loketo, na watu wanasema kuingilia professional ya mwalimu hiyo ni kuingilia kazi ya mtu, lakini hata sisi mashabiki, mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, watu wanaona. Ombi tu kwa Samba Loketo, mwalimu wa boli, ikimpendeza iwe Generali awe ni miongoni mwa chaguo lake ambalo ataanza nalo kwenye kikosi cha kwanza. Anatupa kile ambacho wanasimba tunastahili kupata. Tunaposema Generali anastahili kupewa nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, tunamaanisha msimu uliopita alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini majeraha yalimrudisha nyuma, lakini tunaamini nafasi bado anayo. Kwa hiyo mimi mwenyewe kutoka moyoni na kwa niaba ya Robertinho, ni wakati sasa ya kumwangalia General Moses Phiri kwenye kile ambacho anakifanya. Sisi mashabiki tunamuona kwamba professional player General, tunaposema yule ni Musa, maana yake ni kwamba hana tofauti na yule Musa ambaye alipasua bahari ya Shamu alafu watu wakapita. Leo hii kwa mara ya pili analipa kisasi cha ndugu zetu kama ambavyo alinyanyaswa kule Mbalali, anakuja kuadhilisia. Yes, ame General Moses Phiri. Ni kwa nini wana Msimbazi wanataka kuniona kwenye pichi? Ni wajibu wa Robertinho kumpa nafasi General Moses Phiri.
Pengine ni salamu gani hasa mnatuma kwa watani kuelekea siku ya dabi ambayo inasubiriwa kwa watu wengi sana, especially katika ukanda huu wa East Africa?
Nafikiri sio salamu sasa. Wao waje tu, watachagua waje saa ngapi, ila wao waje. Tunachokihitaji sisi ni kupata matokeo. Sasa kwa hiyo sisi wenyewe tumejipanga kwa ajili ya matokeo. Kwa hiyo wao waje. Sina salamu zozote za kuwatumia. Cha msingi ni kwamba Kibu Dennis mkandaji ataanzia pale ambapo ameishia.
Asante sana.
Shukrani.